Kama nilivyokuahidi, leo hii natekeleza ahadi. Nilikuahidi last time kwamba tutatenga siku tuzungumzie forex brokerage, hizi broker za forex na ni namna gani zinakuharibia trading career yako, na pia ni namna gani unaweza ukachagua broker mzuri ambaye atakusaidia kwenye biashara yako. Kumbuka broker ni kama mke. Kabla hujamuoa mke wako lazima umfahamu tabia yake, familia yake, vitu ambavyo anapenda, vitu ambavyo havipendi, ili kusudi ukiingia naye kwenye ndoa kusiwepo na mgongano, kusiwepo na mifarakano na matatizo. Pia broker ni hivyo hivyo. Broker ni business partner wako, ni mtu ambaye atakusaidia wewe kufikia malengo yako ya kifedha. Kwa hiyo kabla hujaingia makubaliano naye, hujaingia partnership naye, lazima umfahamu huyu broker. Kwanza broker ni nani? Broker moja kwa moja ni mtu ambaye anakuunganisha wewe trader moja kwa moja uweze kutrade sokoni, kwa sababu tukikubaliana na soko, tuna soko kubwa la kifedha duniani ambapo tuna soko kama New York Stock Exchange, kuna Tokyo, kuna London, kuna Sydney. Lakini wewe kama trader na mtaji wako mdogo huwezi ukaenda kule sokoni moja kwa moja. Kwa hiyo lazima huyu mtu broker awepo. Nitakuonyesha kitu kimoja hapa. Let's say tuchukulie mfano huyu ni client ambaye ni wewe hapo, ama tuseme ni trader. Huyu ni trader, alafu hapa kuna soko. Let's say hili soko tuliite market. Katikati hapa yupo broker ambaye anaunganisha. Yupo broker ambaye anawaunganisha. Huyu ni broker. Lakini kiuhalisia broker sio mtu ambaye anapeleka trades zako moja kwa moja sokoni. That's not the reality. Watu wengi waga wafahamu hichi kitu. Hapa katikati lazima kuwe kuna mtu anaitwa liquidity provider. Huyu broker anapata liquidity kutoka kwa liquidity provider. Mara nyingi liquidity provider ni benki kubwa sana duniani, mabenki makubwa duniani ya kifedha, investment banks na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu liquidity provider tutamwekea hapa kitu kama hiki, liquidity provider. Sawa? Kwa huyu ni trader anapeleka trades zake kwa broker. Sawa? Alafu huyu broker anapeleka hizi trades kwa liquidity provider. Liquidity provider. Lakini pesa liquidity provider ni ya kwenda na kurudi, kwa sababu pia liquidity provider anampa broker prices, anampa prices za vitu. Lakini pia huyu liquidity provider ndo anapeleka hizi trades kwenda sokoni moja kwa moja. Hili ndio soko kama tulivyokubaliana. Kwa hii ndio process nzima, lakini retail trader yoyote hawezi akafanya biashara ya forex trading mpaka awepo huyu mtu brokerage. Huyu brokerage kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukamuita dalali kwa haraka haraka, lakini kimsingi ni mtu ambaye anakusaidia wewe kuweza kuingia sokoni na kuweza kufanikiwa katika biashara ya forex. Lazima ufahamu anavyo operate. Kwa sababu gani? Kuna mabroker ambao watakuharibia trading career yako, watakupotezea muda wako na watakuchanganya kwenye kutengeneza faida. Na nitakupa tu mfano mzuri. Chochote ambacho broker anakifanya, either yuko hafanyi market making ama anafanya market making, zote ni halali kisheria. Nitakusomea hapa. Nina sheria ya Kenya inaitwa Online Forex Trading Regulation ya mwaka 2017 ambayo iko chini ya the Capital Markets Act. Inamdefine broker wa aina mbili. Wa define broker wa aina mbili. Broker wa kwanza anaitwa dealing broker, dealing forex broker, forex broker. Huyu ni broker wa aina ya kwanza. Aina ya pili wanamuita non-dealing forex broker, FX broker. Sasa huyu wa kwanza amedefiniwaje? Huyu hapa wamemdefine kwamba dealing online forex broker is an entity licensed by the authority to engage in the business of foreign exchange trading as a principal and a market maker. Narudia tena, huyu ni dealing forex broker, na hii ni sheria, yani yupo kihalali. It's an entity licensed by the authority to engage in the business of online forex exchange trading as a principal and a market maker. Anaruhusiwa kisheria na kihalali kuwa market maker. Kwa hiyo market maker sio kwamba anakuchezea wewe kwamba anafanya ubadhilifu ama anafanya wizi ama anafanya utapeli ama anafanya ujanja ujanja. Yupo kisheria na kiuhalali. Kazi yako wewe ni kumfahamu nani ni market maker nani sio market maker. Na huyu non-dealing forex broker anamdefine vipi? Hii Capital Market Act inamdefine is an entity licensed by the authority that acts as a link Between the client and the market, between the client and the market in return for commission or spread and does not engage in market making activities. Anasema huyu ni aina ya broker ambaye anamuunganisha trader na soko ili kusudi yeye apate commissions and spread kama njia yake ya fedha, lakini huyu mwingine market maker ama dealing online broker anapataje faida? This is very important to understand. Mimi nafahamu hii topic, nataka nikufundishe wewe uifahamu vizuri. Market makers wengi wana kitu ambacho wanakifanya, mara nyingi traders wengi hawakifahamu. Katika system yao, trades zao zote wanazigroup katika makundi ama katika vitabu kama ledgers hivi, makundi ya traders. Kwa hiyo kundi la kwanza la traders huwa wanaliita A book, A book. Alafu pia kuna B book, B book, B book. Alafu kuna hybrid book, hybrid book. Huyu ni market maker. Huyu ni market maker ambaye yeye faida zake anazipataje? Kwa sababu tumeshaambiwa a non-dealing forex broker anapata faida kupitia commission na spreads. Lakini huyu dealing anapata faida kwa kufanya market making. Huyu ambaye namzungumzia sasa. Kwa hiyo faida yake yeye ni kwamba wewe unavyopata loss, wewe unavyopoteza pesa, yeye anaingiza faida. So anatengeneza faida kupitia losses zako wewe. Ukichoma akaunti, yeye kwake ndo furaha, yeye kwake ndo anashangilia. Aina huyu ya broker lazima ufahamu ana characteristics zake vipi na anafanyaje kazi. Nataka tuende polepole kila kusudi kila mtu aweze kuelewa. So atakuwa na hii B book ambao kuna wateja wengi wengi amewaweka hapa, clients, traders, kutakuwa kuna hybrid. Kwenye A book hawa ni wateja ama ni clients ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutrade, ambao hawa wakitrade account kutoka dola 1,000 mpaka dola 10,000 mpaka dola 10,000 wanaweza wakampa hasara huyu broker kwa sababu wametengeneza faida kubwa sana. Kwa hiyo wakitaka ku withdraw, wata withdraw dola 11,000 ambao faida ni dola 10,000. Kwa hiyo hii pesa inabidi itoke kwenye mfuko wa broker. Broker hataki hiki kitu, kwa hiyo anawaweka hawa wateja kwenye A book, maanake trades zao zote atazipeleka sokoni kupitia liquidity provider. Maanake hawa hapa atawafanyia kitu ambacho ECN trader anafanya ama trader ambayo sio market maker anafanya. Maanake trades zao zote zitaenda moja kwa moja kwenye market. Alafu kuna B book trader. B book ama B book. E book ni ledger ya traders wengi ambao wao sokoni hawana mafanikio. Wao kazi yao ni kuchoma. Kwa hiyo wao wanavyozidi kuchoma. Kwa hiyo kwa mfano let's say kuna wateja wana deposit dola 1,000, wateja let's say 500 kwa mwezi. 500. Hii ni dola 500,000. Hii ni dola 500,000. Hawa wote wanachoma, wapo kwenye B book. Kwa hiyo hawa wakichoma manake ni faida kwa huyu market ambao tunamuita kwa huyu broker ambaye tunamuita market maker ama dealing broker. Wengine wanamuita dealing desk broker. Unaelewa eh? Kwa hiyo huyu faida yake anaitengeneza ni kutokana na trader kupoteza hela. Kwa hiyo hawa traders wengi wanawekwa kwenye kitu kinaitwa B book. Alafu huku kuna book nyingine ya tatu ambayo inaitwa hybrid book. Hybrid book ina combine traders ambao wana uwezo wa kutrade vizuri lakini bado hawako stable. Kwa hiyo wana possibility ya kuunguza account yao ama kugrow account yao. Kwa hiyo wanaweka kwenye hichi kitabu. Kwa hiyo hawa ambao wana uwezo wa kufanya vizuri, kadri wanavyozidi kufanya vizuri wanahamishwa kwenda kwenye hii group. Na hawa ambao wanakuwa hawajulikani wapo wapi, wapo katikati, wana hang hang, hawako stabilized, manake the more wanavyozidi kuunguza wanaingizwa kwenye hii book ambayo inaitwa B book. This is how a brokerage operates, especially market maker broker. Na mara nyingi wanaingizaje faida zao hawa jamaa? Faida zao wanaziingiza kwa kucheza michezo michafu. Hawaingizi faida zao kupitia swaps, hawaingizi faida zao kupitia commissions. Ndio maana mara nyingi hawanaga commissions, mara nyingi hawanaga spreads kubwa. Kwa sababu gani? Faida zao hazipo huko, faida zao zipo kwenye watu kuunguza. Kwa hiyo ili watu kuunguza, lazima wawachezeshe michezo mibovu.
Lazima wawachezeshe michezo michafu. Sasa nitakupa michezo mitano michafu ambao mara nyingi hawa market maker wanafanyaga ama market maker wanasababisha traders wapoteze. Mchezo wa kwanza tunaita requotes. Requotes. Hii nahisi kama wewe ni trader muda mrefu utakuwa umeshawahi kuiona. Unafungua MT4 yako, una place trade GBP JPY, maybe let's say lot size ya 0.1, unaweka trade moja. Unashangaa ile trade haiwi executed, haitembei kama ndani ya sekunde 3, sekunde 5. Ikija kuwa executed zinakuja trades mbili, 0.1, 0.1. Unajiuliza hii 0.1 0.1 zimetoka wapi mbili wakati mimi nimeplace order mara moja? Maana yake hiyo inaitwa requotes, yani ngoma inapiga mara hizo mara mbili. Pia unaweza kuweka trade pap 0.1 alafu ukaona kama vile inachelewa, kwa kama vile inachelewa ukahisi labda ulipokuwa unabonyeza simu haijajibonyeza vizuri, kwa hiyo ukabonyeza mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo unabonyeza mara ya pili, mara ya tatu, kumbe huku zinaji execute kimya kimya. Baadaye ukija kuachia system inakuja zinajiorodhesha 0.1 trades tatu. Hiyo ndio maana ya requotes. Wanafanya hivyo, wanajua kwamba wewe account yako ni ndogo na akiweza kuweka trades nyingi wakati mmoja, kuna possibility kubwa ya wewe kuunguza account yako. Na pia wanajua kwamba traders wengi hawajui control emotions zao, kwa hiyo hawawezi wakazifunga hizi trades hata kama zimekuja kimakosa, wataendelea kuziacha. Kwa hiyo hiyo inaitwa requotes. Kitu cha pili ambacho wanakifanyaga hawa jamaa kinaitwa stop hunting. Hii mtakuwa mnaifahamu sana. Hii mtakuwa mnaifahamu sana. Wana manipulate price kwa ajili ya kwenda kugonga stop loss zenu, stop loss za traders. Wanajua nikitingisha soko pips 2 pips 3, wanaweza kachezesha stop loss zenu zikatoka mchezoni. Kuna mtu actually sio kama siku nyingi, I think kama sio jana ama juzi, alishare kwenye group, one of my groups that I have, client ameshare utofauti kati ya brokers wawili, broker ambaye namtumia mimi na broker mmoja ambaye pia ni maarufu anatumiwa na traders wengi Tanzania. Kuna mmoja candle yake inaonesha, yani inaonesha, I mean charts zinaonesha candle zimekatwa vizuri za bearish. Huyu ni broker ambaye mimi namtumia za bearish, price iko hapa. Lakini broker mwingine ambao Watanzania wengi wanamtumia ambao ni broker wa chochoroni, mimi naamini candlestick zake zilikuwa hivi. Ilikuwa candlestick ya kwanza kama hii, ya pili kama hii, hii ya tatu ilikuwa imechorwa hivi, imekaa hivi. Huo mfano natamani sana ningeweza kuonyesheni, lakini watu ambao wapo kwenye ile group waliona, alafu price ikawa imekaa hapa. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu gani? Kimetoka wapi? Hii ni manipulation ya broker kwa ajili ya kitu ambacho kinaitwa stop hunting. Anagonga stop loss zenu, na pia kuna mtu mwingine ambaye ana account kubwa kashapigiwa mahesabu akaona kabisa huyu broker kaona kama hii candlestick nikipeleka pips maybe 30 against naweza kuunguza account ya huyu mtu, ili nikiunguza account yake mimi niweze kuingiza faida. Kitu cha tatu ambacho anakitumiaga kuunguza account za watu, kuna kitu kinaitwa slippage. Slippage. Na hisi hichi nitakuwa mmeshakiona sana. Slippage haina utofauti sana na gap, yani hizi slippage hazina tofauti sana na gap. Unakuta price inaruka level fulani, ama price inaruka, I mean market inaruka price fulani, na ikisharuka manake ile price haijaguswa. Kama ile price haijaguswa, basi ile price inatengeneza kama kitu kama ka gap fulani hivi. Sasa kama katika ile gap ambayo limetengenezwa kulikuwa kuna stop loss yako, basi stop loss yako itarukwa. Kama katika ile gap kuna take profit yako, basi take profit yako itarukwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo broker ana increase chances za yeye kupata faida kupitia losses zako. Kuna kitu cha nne ambacho ni cha muhimu sana lazima ukifahamu. Cha muhimu sana lazima ukifahamu. Na hii imesha kumtokea rafiki yangu. Hii inaitwa trading clauses, eh? Wanakuwa wana kitu ambacho kinaitwa forbidden trading clauses. Forbidden trading clauses. Manake ni nini? Yaani huyu ni broker ambaye kuna strategies ambazo yeye haziruhusu uzifanye. Hakuruhusu ufanye kitu kinaitwa hedging kwa mfano. Kuna broker ambaye hakuruhusu ufanye hedging. Eh? Kuna broker ambaye yeye hakuruhusu utumie expert advisor, ama watu wengine wanaweza wakasema robot, trading robot ama trading software. Kuna broker hakuruhusu kufanya hivyo. Kuna broker mwingine hakuruhusu uwe na akaunti zaidi ya mbili. Anajua kabisa kwamba ukiwa na akaunti zaidi ya mbili itakuwa rahisi wewe kufanya money management. Anajua kabisa kama ukiweza kufanya hedging unaweza uka increase chances za wewe kuweza kuwa na mafanikio. Hataki wewe uendelee kupiga pesa kupitia platform yake, anataka wewe uendelee kupoteza pesa. Kuna mshikaji wangu alikuwa na akaunti mbili, huwezi ukaamini akaunti zake zote zikafungiwa just kwa sababu ana akaunti mbili. It doesn't make sense. Yaani mimi niende benki nizuiliwe kufungua akaunti ya pili, haina maana. Maana yake ni kwamba wanataka kukutengenezea mazingira magumu ya wewe usiweze kutrade kwa uhuru.
Ya tano na ya mwisho, na hii mtaiona sana, kuna broker wengine wanakubania usifanye withdrawal. Wanakubania usifanye withdrawal. Jinsi ya kukatalia withdrawal, kukataa withdrawal. Kwa hiyo hii ni michezo ambayo broker wanaicheza mara kwa mara kwa ajili ya kuwasababishia wateja wao kupoteza pesa. Na mimi nakufundisha hivi vitu ili kusudi next time unavyoingia ku trade forex ujue kufanya maamuzi sahihi, ujue kufanya vitu sahihi, ujue nini kipo mbele yako, kuliko kuingia tu kipofu kipofu afu mwisho wa siku ukaishia kupoteza pesa, ukaanza kusema forex ni scam, kumbe broker ambaye umemtumia ndo scam. Ukaishia kusema forex ni scam, kumbe mentor ambaye unamtumia ndo scam. Ukaishia kusema scam, kumbe wewe hauna right knowledge. So this is a very important lesson. Kesho nitawafundisheni part 2, ambayo part 2 itakuwa inajumlisha vitu ambavyo inabidi uvifahamu kuhusu kuchagua broker, ufanye uchaguzi sahihi, umjue broker sahihi wa kufanya naye biashara. Kama nilivyosema, broker ni kama mke wako, lazima upatana na mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye atakusaidia kuwa na mafanikio, kwa sababu haupo kwenye hii biashara kupoteza pesa. Sitaki uingie kwenye industry ukiwa na mategemeo kwamba mambo yako yatakuwa marahisi, alafu broker akakuwekea ugumu. So I want to show you ili kusudi uweze kuelewa white and black, ujue which is the right side ya kwenda, which is not the right side, ili kusudi ukiwa unafanya maamuzi, ufanye maamuzi ambayo yatakuletea manufaa na yatakuletea mafanikio kwenye trading journey yako. So if this is your first time, please usisahau kusubscribe, pia like and comment, kwa sababu imekaa poa sana. Na kukumbusha usisahau kuwatch part 2, kwa sababu part 2 itakuonesha wewe ni namna gani unaweza kuchagua broker kwa umakini na kwa usahihi zaidi. Cheers.